Kwa watu wanene, wewe mtu mnene ambaye unanitazama, ambaye unatumia dawa za kupunguza uzito au kupunguza mwili kwa shortcut bila kufanya mazoezi. Yes, ni sawasawa na mtu ambaye anahitaji kwenda nchi za nje ili apate vitu haraka haraka arudi. Kusema kweli ina madhara na ina madhara makubwa sana, kwa sababu kwanza kabisa unapotumia dawa za kupunguza uzito au mwili kwa haraka kabisa, tambua kuna baadhi ya virutubisho ambavyo vinahitajika sana katika mwili wako, na hivyo virutubisho unapotumia dawa za kupunguza mwili kwa njia yoyote ile, kwa sababu unapotumia hizi dawa lazima kwanza utaharisha. Kama utakuwa unafanya diet utakuwa huri, utakuwa unafanya kwa maelekezo ya hawa wanaokupatia dawa. Sidhani kama wote ni wataalamu, lakini kwa sababu baadhi ya watu huwa tunapashana habari, tumia hii, tumia hii ni nzuri, yes, bila kujua madhara yake. Madhara ni makubwa. Unapotumia dawa kwa ajili ya kuiweka kwenye kinywa chako ikaenda tumboni kwa ajili ya kusafisha tumbo lako ili upate kupungua zaidi, tambua kwamba mwili wako una virutubisho ambao ni muhimu sana katika mwili wako ambao vinahitajika pia mwili wako uweze kufanya kazi vizuri. Sasa unapotumia dawa na hizo baadhi ya takataka mwili zinapotoka katika mwili wako kwa njia aidha ya kuharisha, aidha labda ya kutapika, ujue kuwa unaondoa baadhi ya virutubisho baadhi katika mwili wako. So ni bora ukafanya mazoezi zaidi kuliko kutumia dawa za shortcut ili upungue haraka zaidi. Zina madhara, zina madhara, tena madhara yake ni makubwa zaidi. Watu ukonda sana, na watapoziacha hizo dawa ambazo zinawasababisha wapungue, wanapoziacha tu wakarudi katika hali ya kawaida ili waendelee na maisha yao ya kawaida, dawa zinawafanya ziwavute zaidi waendelee kutumia dawa. Na ukijifosi kuacha zile dawa ukarudi katika hali yako ya kula kama kawaida, unanenepa mara mbili ya vile ulivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo njia sahihi ni njia ya kufanya tu mazoezi. Yes, fanya mazoezi, mwili wako pungue katika hali ya standard, ikiwa na afya yako nzuri zaidi, bila kutumia dawa za kuharisha au dawa za kutoa taka mwili kwa ghafla ukawa unatapika unaharisha. Tambua hizo dawa si nzuri zaidi, sio nzuri kiafya. Kwa ushauri ambao watu wanatumia hizi dawa, mimi ningependa watumie njia nyingine mbadala ya hizo dawa wanazotumia. Ni kufanya mazoezi, ukanywa maji ya kutosha, ukapumzika vya kutosha. Yes, uwe na consistency ya kufanya mazoezi mara kwa mara, na usisubiri mtu akupush kufanya mazoezi, kwa sababu wewe ndio una shida na wewe ndio una uhitaji wa kuwa na mwili mzuri au mwili standard. Kwa hiyo usisubiri mpaka mtu akupush au trainer wako akusukume au besti wako akusukume. Fanya mazoezi, jipush wewe mwenyewe, jisukume wewe mwenyewe, hata kama mwili wako unahisi kabisa umechoka na ujisikii kufanya mazoezi, jisukume angalau nusu saa kwa siku nzima, nusu saa tu katika lisali zima ukafanya mazoezi, kuliko kutumia dawa za kupungua mwili wako haraka haraka. Zitakuwa na madhara mwisho wa siku. Ukiziacha utatamani kula tena vyakula vile ambavyo ulikuwa unakula mwanzoni na vikakunenepesha mara mbili ya pale ulipokuwa mwanzoni. Kwa hiyo ni tatizo, achana na hiyo, njoo tufanye mazoezi. Fanya mazoezi mara kwa mara, jisukume mwenyewe. Tambua kabisa kufanya mazoezi ni afya. Unapofanya mazoezi utakunywa maji mengi, unapofanya mazoezi utapunguza sumu nyingi mwilini, utaondoa baadhi ya mafuta ambayo hayahitajiki mwilini. Yes, utapata misuli mizuri na seli zako za mwili zitakuwa vizuri kabisa, utakuwa na afya nzuri. Kwa hiyo mazoezi ni afya, kwa sababu sisi binadamu tulianza kufanya mazoezi tukiwa tumboni mwa mama zetu. Pale katoto kanaporusha ngumi kushoto na kulia, kinarusha mateke, ni moja ya mazoezi, kwamba Mungu alikuwa anakuonyesha hii utakuwa unafanya mazoezi. Kwa hiyo unaporusha ngumi kwa kuwa tumboni mwa mama ulipokuwa unarusha ngumi, ndio we mwanzo wa wewe kuanza kufanya mazoezi. Yes, kutambaa, kukimbia ni mazoezi. Kwa hiyo mpaka tunakuwa watu wazima, mazoezi kwetu tusiache, tuendelee kuyafanya kila siku. Yes. Kwa kawaida wanasema asilimia kubwa ya mwili wa binadamu ni maji. Yes. Na kama unavyojua miili yetu sisi Mungu alivyoitengeneza ni kama blada. Kwamba inatanuka na kusinyaa. Yeah. Na sisi tunahitaji vitu vingi sana katika mwili wetu.
Ukizungumzia swala la maji kwamba linapunguza mwili au linanenepesha mwili, naweza nikasema hapana. Maji hayapunguzi mwili, bali maji yanarutubisha na kuimarisha mwili uwe katika hali ya standard nzuri zaidi, kwa sababu kila kiungo cha binadamu, kila kitu cha binadamu kinatumia maji, iwe ni ubongo, iwe ni macho, iwe ni kidole, iwe ni mwanaume mfumo wa uzazi, iwe ni mwanamke mfumo wa uzazi, vyote vinahitajika maji. Jointi za miguu yako, jointi za mifupa mbalimbali vinahitaji maji. Msagaji wa chakula mwili katika tumbo unahitaji maji, ili mwili wako uweze kuitikia miitikio ya moyo, usukumaji wa damu katika mwili wako kutoka kwenye moyo unahitaji ulainishwe na maji. Kwa hiyo maji ni asilimia kubwa sana mwilini, yana asilimia kubwa sana mwilini, lakini maji hayahusiani kabisa na masuala ya kupungua uzito au kupunguza mwili. Yes, kwa sababu watu wengi sana wanasema amka asubuhi, kunywa maji ya moto au ya vuguvugu kidogo, utakuwa unapungua, au usinywe maji ya baridi hivi na hivi utasababisha mwili wako ukolapsi. Ni vitu ambavyo haviko na ukweli asilimia kubwa sana, kwa sababu wimbi nyingi wa Tanzania tunapenda tunanakilishwa vitu ambavyo si vya ukweli. Ni vitu ambavyo tulivikuta kwa mababu zetu na sisi wenyewe tunawasimulia watoto wetu, kwa hiyo vinaishi vizazi hadi vizazi. Ni vitu ambavyo havina ukweli wowote. Kwa hiyo maji hayapunguzi uzito wako, bali maji yanaimarisha afya yako, yanaweka mwili wako katika hali ya nzuri zaidi na standard nzuri zaidi, kwa sababu hata ngozi yako inahitaji maji, utokaji wako wa jasho unahitaji maji. Mimi ninavyoongea hivi nahitaji maji ili mate yaweze kujizalisha vizuri. Kwa hiyo kila kitu katika mwili wako kinahitaji maji, lakini sio kupunguza uzito. Ni hayo. Okay, kwa wewe unaoniangalia sasa hivi nataka nikushauri kitu kimoja. Cha kwanza kabisa, tambua mazoezi ni msingi wa afya yako. Kufanya mazoezi sio wajibu. Kufanya mazoezi ni lazima. Lazima ufanye mazoezi kwa sababu hata wagonjwa wakiwa hospitalini madaktari wanaambia fanya mazoezi. Mazoezi ni msingi wa afya yako. Popote ulipo na unaponisikia au unanitazama, tambua kabisa umuhimu wa kufanya mazoezi ni mkubwa zaidi. Yes, masaa yako ya kazi, fanya kazi, aidha umeajiriwa au umejiajiri, fanya kazi, fika yale masaa yako ya kufunga biashara yako au ya kutoka ofisini, hakikisha kabisa unatafuta sehemu yoyote ile, iwe ni gym au sehemu yoyote iliyo wazi, fanya mazoezi. Mazoezi ni kwa afya yako, mazoezi ni kwa ajili ya kesho yako. Mazoezi ni msingi wa mfumo wako wa maisha. Yes, katika ratiba yako yote ya siku hakikisha kabisa unapoamka asubuhi kwenda kujiandaa kwenda kazini au vibaruani au kwenye biashara, weka na ratiba yako ya kufanya mazoezi. Mazoezi ni kila siku. Yes, ni mimi Eric Crispin, napatikana hapa hapa Blue Sapphire Gym Hotel, maeneo ya Vingunguti. Tupo kabisa hapa ghorofa ya pili. Tunapatikana hapa na tunafundisha mazoezi ya aina yote, mazoezi ya aerobic na cardio, mazoezi ya viungo. Yes, pia tunapata na massage hapa hapa. Yeah, tunapata pia na mazoezi ya kunyanyua vyuma kwa watu wanaohitaji kutunisha misuli. Yes, tunapatikana hapa. Namba zangu za simu ni 0788 88 tena 70 58. Yes, napatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Eric Crispin, TikTok pamoja na Facebook hivyo hivyo Eric Crispin. Yes, nipo hapa na ukija hapa tutakuwa wote, tutakuongoza, tutakufundisha, tutakushika mkono na tutahakikisha umefikia malengo yako ya wewe unahitaji nini katika afya yako. Yes, karibu sana na asanteni sana.